Bado Yesu hayakupitisha katika moto aone kama utaqualify. Amina, amina. So nakuambia kitu kimoja, hata kama umeokoka, mwambie Mungu, nipe roho ya subira, ndio uvumilivu, nipe roho ya subira. Ndio watu wengine huko nakutana leo wameokoka, ameingia kanisani, alikuwa ni dada akianza kuimba mbingu zinafunguka, alikuwa ni kaka akianza kuimba mbingu. Kuna mtu leo atapokea muujiza wake. Haleluya, mbingu zinafunguka. But unasema mbona nimeimba mwaka mmoja, miaka 2, wengine wanatestify mimi kama Mungu anijui, acha nirudi. Utageuka jiwe la chumvi kama mke wa Loti na utapoteza yote. Thank you so much, mama. Haleluya.
Amen.
My God, haleluya. So ukiamua kutembea na Yesu, kuwa mvumilivu. Ukiamua kutembea na Yesu, kuwa mtu wa kungojelea, kuwa na subira, na subira. So acha niseme hivi, ndani ya Luka 19 mahali tulianzia, punda anaitika. Haleluya. Na maandiko yanasema wakati walimleta huyo punda, wakatandika juu ya punda ili Yesu apate kupanda juu ya punda. Na punda hakuwa mgumu, punda akakubali Yesu apande juu yake. Naongea na punda hapa, mimi ndiye punda wa kwanza. Yesu, najiacha unitumie, najiacha uishi na mie, utembee ndani yangu. Haleluya.
Amen.
Punda hakuwa mgumu, punda hakujua nini kinamngojelea kule mbele. Saizi sizungumzii tena Yesu. Haleluya. Punda alikubali, lakini hakujua kinachomngojelea kule mbele. Wakati punda alisogea mbele, my God, haleluya, akashangaa kuona watu wanaanza tandika vitambaa kwenye njia, wanaanza tandika matawi kwenye njia, wanaanza tandika vitu vya samani kwenye njia. My God, haleluya.
Amen.
Punda kasituka kasema, kwani mtu anayebeba mfalme ni hivi ndivyo anavyotembea? Mtu anayembeba Yesu ni hivi ndivyo anavyotembelea kwenye utukufu. Maandiko yanasema hivi, siku hiyo ambayo punda alikubali kutembea na Yesu, punda kakanyaga on the red carpet for the first time. Ule alikuwa amefungwa, kuna mtu ananielewa? Ule alikuwa amefungwa mahali hawezi kutoka. Siku alikubali kubeba Yesu Kristo katika maisha yake, siku alikubali kumbeba Yesu Kristo kwenye mgongo wake, maandiko yanasema it was the same day maisha ya huyo punda ikabadilika.
Amen.
Huyo punda kaenda mahali pote Yesu alienda. Huyo punda kaona utukufu wa kila aina ambayo alikuwa hajawahi kuona. Na huyo punda ninayemzungumzia leo ni mtu ambaye alikuwa amefungwa. Umefungwa kila kona, umefungwa kila mahali na hauwezi toka. Lakini siku ya leo kuna mtu Yesu anatuma msaada katika maisha yako. Yesu anatuma ukombozi katika maisha yako. Anasema mwende mkamfungue huyo punda, mwende mkamfungue huyo mama, mwende mkamfungue, maana nataka nitembee na yeye.
Amen.
Haleluya. Nataka nitumikie. Nataka, nataka, nataka. Kuna mtu Yesu anamtaka.
Amen.
Kuna mtu Yesu anamtaka. Maandiko yananiambia hivi, wakati ile ile punda wakamkuta amezingirwa hivi. Wangapi waliona hii kiti? Mmeelewa kwa nini nilifunga hii kiti hapa? Haleluya. Hii kiti haiwezi kutoka hapa. Inaweza tingizika hivi, lakini haiwezi kwenda mahali. Inaweza kutikisika, lakini haiwezi kwenda mahali, si ndio? Si kuna watu maisha yao yako vile. Kwa relationship unaweza tingizika, lakini hauwezi oleka. Jamani, I'm serious. Kwa kazi.